Ninashangaa sana mtu ambaye hatampongeza Mheshimiwa Rais, labda wale wanaokaa mijini, kwa hatua ambayo, na nilizungumza kama mnakumbuka vizuri, kuna watu humu wanafuga mbwa na nyanya, hawawezi kuona thamani ya mashamba kwa sababu vitu vinakaa kwenye mazingira ya binadamu binadamu. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kwa mtu yoyote anayetoka jamii ya wafugaji, anayetoka vijijini, asipompongeza Mheshimiwa Rais kwenye hili swala la kuruhusu watu wamegewe maeneo, ni mtu wa ajabu. Na Watanzania mnaotutizama kwenye TV, hawa ndo wabunge wenu wanakataa na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwenye kazi nzuri aliyoifanya. Lakini sisi tunaotoka vijijini tunasema Mheshimiwa Rais tunakupongeza sana, na ndo kilikuwa kilio cha wanyonge unaowatetea, na ikiwezekana endelea kutoa maeneo na mengine. Lakini swala lingine Mheshimiwa Spika, swala la wakulima, sisi tunaotoka kwenye jamii ya wakulima, yako matatizo mengi sana ya mbolea. Unaweza ukakuta sasa hivi wakati wa kupanda mbolea inakuja mwezi wa 6, wakati mnavuna. Ya kupanda inakuza mwezi wa 11. Na mimi najiuliza, Mheshimiwa Rais, mimi namhurumia, saa nyingine atapasuka hata kichwa. Sijui tunafanya. Wakati akipokea taarifa ya CAG mwaka jana alizungumza, akaielekeza wizara, msiagize mbolea ya nje, chukueni Minjingu. Minjingu godown zimejaa mbolea, hamnunui. Mbolea ya kupandia inakuja wakati wa kuvuna, mbolea ya kuvuna inakuja wakati tumeshamaliza hata kilimo. Sasa ningependa waziri akija hapa atuambie, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alikuwa live wakati akielekeza wizara kwamba lazima mkanunue mbolea ya Minjingu, kwa sababu mbolea ya Minjingu ni nyinyi wenyewe mmeipima mkaiona inafaa, mkatoa TBS, utaalamu wenu wenyewe tena mnaona tena haifai, mnaenda kuagiza mbolea ya nje. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye hii mbolea, mimi ni mkulima ndio maana nalalamika. Ukienda Kenya, ukienda Uganda na Burundi, wao hawaagizi mbolea ya nje, wanaagiza mbolea ya Minjingu ambayo sisi hatuioni, tunaiona haifai. Sisi tunang'ang'ana kuagiza nje, huku tunasema serikali ya viwanda. Jamani, naomba waheshimiwa mawaziri wahusika mkija hapa mnipe majibu, na sisi tunataka kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kweli kweli, anachokitaka kifanyike kutengeneza viwanda vyetu vya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi ningeshauri pia, nimesikia watu wakilalamika hapa kuhusiana na swala la mashamba. Bado nazungumza tu yale yale. Unajua tunapishana. Kuna watu wanatoka mijini, kuna gorofa, wengine wanakaa juu, wengine gorofa ya tatu. Sisi ambao tunakaa ploti kwa ploti, hakuna mtu atawasikiliza, na mnajipaka nuksi. Watu wakiwasikia mnang'ang'ana mashamba yarudi kwa mabepari. Hiki kitu Watanzania hawakikubali. Lakini naomba niseme Mheshimiwa Spika, mimi ni mwana CCM mzuri, nilikuwa mwenyekiti. Ukisoma ukurasa wa 41 kwenye ilani ya CCM kifungu cha 6, kuna baadhi ya watu wanapiga midomo, wana CCM wenzangu wanapiga midomo kwamba tutetee mashamba. Wao ndo walikuwa viongozi na ndo walioanza kuisemea ilani hii, ikielekeza serikali kwamba tutakapochukua serikali tuangalie mashamba makubwa tuyafute tuyapeleke kwa wananchi. Leo tena wamegeuka ya kwao yale yale wanayageuza tena.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Asante mwenyekiti, naomba kumpa moja 37 kifungu cha 6 wanasema hivi: katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kinaelekeza serikali yake kuendelea kutekeleza mipango ya kuendeleza ardhi katika maeneo yafuatayo. Kipengele cha 6, kufanya uhakiki wa mashamba pori yasiyoendelezwa kwa kipindi kirefu na kuyagawa kwa wananchi wanaohusika nayo.
Mheshimiwa Msukuma.
Naikubali hiyo taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, na tunataka wabunge wazalendo kama hawa wanaoijua vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nakisema ni ilani ambayo imeelekeza haya yafanyike serikalini. Na mimi nataka niwape moyo wanaosimamia hizi sheria, Waziri Lukuvi na wenzio, futeni mashamba, futa. Yani hata yale mengine futa. Haiwezekani watu wanachukua hati wanaenda kukopea nchi ya nchi, wanapata hela, wanaenda kuwekeza Dubai, sisi tunaachiwa mapori huku.